Mnamo Aprili 26 mwaka 2021, filamu itwayo Slay ilianza kurushwa moja kwa moja kwenye mtandao wa Netflix. Haikuwa jambo la ajabu kwa filamu kuwa katika mtandao huo, bali kwa Watanzania wengi ilikuwa ni habari kubwa kutokana na kwamba Mtanzania Idris Sultan alikuwemo ndani ya filamu hiyo, na hiyo ikamfanya kuwa moja ya Watanzania wa kwanza kabisa kuwepo katika filamu zinazoonyeshwa Netflix. Licha ya kuwa wengi wetu tumezoea kuona filamu kwa kuingiziwa katika vibanda vya filamu au baina ya marafiki, lakini jina Netflix si geni kwetu. Hivyo leo tutapata kujua kuhusiana na mtandao huu, ulianza vipi na nani anaumiliki. Hivyo kabla ya yote, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex. Netflix ni kampuni kubwa duniani inayotambulika kwa huduma yake ya streaming, yaani kuonyesha moja kwa moja filamu na vipindi mbalimbali vya televisheni. Hii humaanisha kuwa inatoa huduma ya kimtandao ambapo mtumiaji hujisajili na kuweza kuangalia filamu anayoitaka au tamthilia fulani au documentary huko huko mtandaoni. Ikiwa moja ya kampuni zinazoongoza kwa sasa kutoa huduma hiyo duniani, Netflix imekuwa maarufu sana, na kwa sababu hiyo imeweka vigezo vingi sana ili kuruhusu filamu kuonekana kwenye mtandao huo. Hivyo ukiona filamu iko Netflix, basi elewa ina ubora wa hali ya juu ambao umewavutia Netflix kuinunua haki za usambazaji au wameweka hela zao ili itengenezwe. Filamu nyingi sana hukataliwa kuingizwa Netflix, iwe ni kutokana na makosa fulani ya ubora au katika uigizaji. Hivyo nafikiri mpaka sasa umepata majibu kwa nini inaonekana ni kitu kikubwa pale ambapo filamu ama mwigizaji wa Kitanzania anapoonekana kwenye filamu iliyo katika mtandao huo. Kampuni hii ilianzishwa huko nchini Marekani mnamo mwaka 1997. Ilikuwa kampuni ndogo sana. Hakuna aliyetarajia kuwa ipo siku itakuwa kampuni kubwa kama ilivyo hivi leo. Ilianzishwa na mtu aitwaye Reed Hastings pamoja na Marc Randolph, wakazi wa Scotts Valley huko jijini California. Kila kampuni ina kisa cha kuanzishwa kwake. Kwa upande wa Netflix, inadaiwa kuwa wazo la kuanzisha kampuni hiyo lilikuja baada ya Reed Hastings kulipishwa pesa nyingi baada ya kuchelewesha DVD aliyokuwa amekodi. Inaelezwa kuwa wakati huo, ili uweze kutazama mfululizo wa vipindi vya televisheni au filamu, ilitakiwa ununue DVD kutoka kwa makampuni yaliyokuwa yakizalisha DVD hizo, na zilikuwa na gharama kubwa sana. Na wakati huo kampuni ya Blockbuster ilikuwa ikifanya vizuri katika kuwakodisha watu DVD. Kampuni hii ilijizolea umaarufu mkubwa wakati huo, kwani ilikuwa ikiaminika kwa kuwa na kila filamu na vipindi vya televisheni watu walivyovitaka. Jambo lingine lililofanya watu kuipenda zaidi ni pale walipoanza kukodisha DVD kwa bei nafuu. Blockbuster walikuwa wakiagiza DVD hizi kwa njia ya posta, yaani kama unataka filamu fulani, unatuma maombi yako kwa wahusika na kampuni hiyo wanakutumia DVD uliyoitaka kwa njia ya posta hadi mahali ulipo. Wakati akiwa kijana mdogo, Reed Hastings alikuwa mpenzi wa filamu, hivyo alikuwa mmoja wa wateja wa kampuni ya Blockbuster. Inaelezwa kuwa baada ya kuagiza mara kadhaa DVD kutoka kwenye kampuni hiyo, alikodi DVD ya filamu ya Apollo 13. Kwa bahati mbaya, alikaa nayo filamu hiyo muda mrefu sana na kuirejesha akiwa amechelewa kwa wiki 6. Siku alipoirudisha, alipigwa faini kiasi cha dola 40 za Kimarekani, ambayo ni makadirio ya shilingi 85,000 ya Kitanzania.
Kitendo cha yeye kupigwa faini kwa kosa la kuchelewesha DVD kilimuuma sana Reed Hastings, na hapa ndipo akapata wazo iwapo ataweza kuanzisha huduma hiyo ya kukodisha DVD lakini bila kuwa na faini kwa mtu atakayechelewesha. Akalifikisha wazo lake kwa rafiki yake Marc Randolph, na jambo walilokubaliana ni kuanza kwa kiasi kidogo cha pesa walichokuwa wameweka akiba na wakakitumia kama mtaji wa kununua DVD hizi na kisha wakaanza kuzikodisha. Mnamo Agasti 29 mwaka 1997, Netflix ikazinduliwa rasmi duniani na Reed na mwenzie wakitumia takribani dola za Kimarekani milioni 1.9 kama mtaji. Walianza rasmi huduma hiyo ya kukodisha DVD kwa watu mbalimbali nchini Marekani, tena kwa njia ya posta. Ili kuweza kushika soko na kupata wateja, Reed na Mark waliamua kusimamia kile walichokuwa wamekiamini, yaani kutoa huduma ya kukodisha DVD bila kuwepo kwa ada ya mtu atakayechelewesha kuirudisha. Na ili kufanya wateja wasichelewe kurudisha DVD hizo, waliweka utaratibu wa kumpa mteja DVD nyingine bure mara baada ya kuazima ya kwanza bila kuchelewesha. Huduma hii iliwavutia wateja wengi sana na Netflix ikaanza kukua na kuwa miongoni mwa makampuni makubwa ya kukodisha DVD jijini California. Ndani ya miaka 5 baada ya kuzinduliwa, Netflix ilikuwa ikisafirisha mamilioni ya DVD kila siku na kwa haraka, na ikawa moja ya kampuni bora kabisa. Hata hivyo, baada ya muda, Netflix ilianza kukabiliwa na changamoto mbalimbali za kiuendeshaji. Mwaka 2000, Reed Hastings aliamua kumwendea mkurugenzi mtendaji wa zamani wa Blockbuster aitwaye John Antioco na kumwomba anunue Netflix kwa dola milioni 50. John alikataa ombi hilo na kisha akamcheka sana Reed Hastings na timu yake ya Netflix kwa jinsi walivyokuwa wakihaha. Ikiwa inakaribia kufilisika kabisa, Netflix waliamua kuondoa baadhi ya wafanyakazi na kuanzisha mfumo mpya kwa wateja. Wateja walitakiwa kuchagua aina ya kundi walilotakiwa kujisajili na kisha wakalipia fedha na kisha wakalipia aidha kwa mwezi au mwaka mzima. Wakiwa wamepunguza bei kwa watumiaji wa makundi haya tofauti tofauti, walianza kupata wateja na kampuni ikaanza kuinuka upya. Huduma yao ya usajili isiyo na kikomo, yaani Unlimited Subscription Plan, ilipendwa sana na watu wengi, lakini pia ushindani ulikuwa mkubwa kutoka kwa makampuni mengine. Mnamo mwaka 2007, Netflix walizindua rasmi huduma yao ya mtandaoni, huduma mpya iliyoruhusu watumiaji kutengeneza akaunti kwenye mtandao na kutazama vipindi na filamu huko huko mtandaoni. Na wakati huo walikuwa na filamu 1000 tu katika mtandao ukilinganisha na DVD 70,000 walizokuwa wakizimiliki. Hii iliruhusu watazamaji wa sinema na vipindi mbalimbali mtandaoni kutazama vipindi hivyo bila ya kulazimika kungojea kutumiwa DVD kwa njia ya posta kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Mbinu hii iliweza kuifanya Netflix kuinuka tena kibiashara na kusimama imara. Huduma ya kuonyesha maudhui mbalimbali moja kwa moja kwenye mtandao ilipendwa na watu wengi. Hadi kufikia mwaka 2011, Netflix ilikuwa imeteka soko lote la Marekani na Ulaya kwa huduma zake za kuonyesha filamu, vipindi vya televisheni na maonyesho mbalimbali moja kwa moja. Licha ya kufanikiwa katika huduma hii, bado utaratibu wa kukodisha filamu kwa njia ya posta haukuondolewa. Kwa wateja waliohitaji kutumiwa DVD, waliendelea kuzipokea kama ilivyokuwa mwanzo. Ili kuendelea kuteka soko la dunia, Netflix walianza kushirikiana na waongozaji, wazalishaji na waandishi wa filamu kuzalisha filamu na vipindi vyao vya kipekee. Hii ilikuwa mnamo mwaka 2013 ambapo filamu ya kwanza iliyozalishwa na Netflix ilirushwa kwa mara ya kwanza, ikitambulika kwa jina la Lilyhammer, ikifuatiwa na filamu iliyoitwa House of Cards. Hadi kufikia mwaka 2015, Netflix ilikuwa inapatikana katika nchi 50 duniani kote. Mapinduzi makubwa yalikuja mwaka 2017 baada ya Netflix kufanikiwa kupatikana kwenye nchi 130 duniani kote, huku ikiwa na watumiaji milioni 100, ikiwa imezalisha vipindi, filamu na maonyesho yake zaidi ya 1900, na kubwa zaidi, filamu na tamthilia ziliwekwa kwa lugha za nchi wenyeji ili waweze kuzitazama kwa uhuru zaidi. Njia hii ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kufikia mwaka 2021, ripoti zilidai kuwa Netflix ilifikia watumiaji waliojisajili milioni 209 katika nchi 190. Nchi pekee ambazo Netflix imezuiliwa na imepigwa marufuku ni Korea Kaskazini, Syria, China pamoja na Iran.
Licha ya kukabiliwa na ushindani unaoongezeka kutoka kwa huduma nyingine za utiririshaji wa maudhui mtandaoni kama vile Hulu, Amazon Prime Video pamoja na Disney Plus, Netflix imebaki kuwa kampuni inayoongoza. Hata hivyo, Netflix wamekuwa wakishirikiana na baadhi ya makampuni katika kuzalisha filamu, maonyesho na mfululizo wa vipindi mbalimbali. Licha ya kushirikiana na wazalishaji wa nje, Netflix pia wamekuwa wakizalisha filamu mbalimbali na kuziweka kwenye mtandao wao, jambo linalowapa pesa zaidi. Wakiwa wamejipanga kuliteka soko la dunia kwenye upande wa filamu na maonyesho, Netflix wamekuwa na kawaida ya kuwatafuta waandishi ama makampuni mbalimbali, na baada ya kujiridhisha na mauzo yao, mpangilio na muundo wa filamu walizonazo, Netflix wamekuwa wakitoa kiasi cha pesa na kufadhili uzalishaji wa filamu hizo, ambapo mwisho wa siku Netflix wao hubaki na haki ya usambazaji wa filamu hizo. Licha ya hivyo, Netflix wamekuwa wakinunua haki ya usambazaji wa filamu ama maonyesho fulani baada ya kujihakikishia kuwa ni bora, na hiki ndicho kilichotokea kwenye filamu ya Slay ambayo Idris alihusika. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.
Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex.